Suzana, simu inaita hiyo. Pokea simu, msikilize wenyewe kwa masikio yenu nilichomfanya Shemtoi.
Bwana Richard, Rich bilionea.
Halo bwana kamanda, nakusikia.
Na mimi nakupata vyema tajiri.
Nipe ripoti za kazi.
Kazi imekwenda vyema tajiri. Waambie ndugu zake na Shemtoi waje wachukue majivu wakazike.
Mimi nawatoa uhai wajomba, mtanisamehe, nachukua milioni 200. Nipo radhi niwapoteze, nitajua namna ya kujitetea. Nawaachia kitope, nawaachia kinyesi cha pundamilia. Napitisha chini ya mlango hapa, siwezi kuacha milioni 200. Rest in peace familia, kuleni chuma hicho. Kwisha habari yao, tukutane paradiso. Alo, kwa hiyo ndo nimemaliza kazi kirahisi namna hii? Milioni 200 naichukua kwa njia ya mdonyore kiasi hiki. Lakini mbona nina wasiwasi? Sijasikia sauti za milio ya kwamba watu wanalalamika hota tenane woi chafaswedio. Sijasikia sauti zozote humu ndani. Kwa hiyo hawa jamaa walidhamiria tayari kwenda kutolewa uhai, walikubali tayari kukilamba kinyesi cha punda. Mbona walikaa kimya? Au waliondoka? Hawezi kuondoka mtu, mlango bado nilikuta umefungwa kwa nje, tena ngida ngida. Da, ila nimefanya tukio la kifilangoto mashavu mimi. Halafu kumbe matukio kama haya yanakuaga na pesa. Kwa sababu kama dakika 5 tu hizi nilizozitumia hapa nimeingiza milioni 200. Maana yake nikipata matukio mawili kama haya tayari nishakuwa milionea mimi mashavu. Kwa kweli nikilipata tukio lingine la kufanya ukilitimba wa namna hii siliachi. Lazima nilifanye niwe milionea mwenye mashavu mbwatuko bwatu bwatu.
Afande,
Mbwatuko bwatu bwatu.
we afande, nakuita afande.
Mbwatuko bwatu. Yes afande.
Mbona unaongea peke yako afande? Au mhalifu katoroka? Maana mimi niliwaacha wakiwa watatu humo ndani, askari wawili pamoja na yule bwana mdogo. Waliniambia kwamba niwafungie mlango kwa nje ili wamshikishe adabu, lakini walisema nifunge mlango halafu niondoke nisikae karibu, maana walikuwa wanampiga kiasi kwamba mimi nilikuwa namuonea huruma. Nawaambia mwacheni, msimpige hivyo mtamuumiza. Wakanambia toka, mimi nikaondoka.
Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Usitoe macho afande, nimesema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Tumeumbwa kwa udongo, tutarudi udongoni.
Ko, mimi bado sijakuelewa afande, kwa sababu hayo ni maneno ya kumlaki mtu ambaye ametangulia mbele za haki. Sasa mimi sikuelewi, kwa nini unayasema hayo maneno mbele yangu?
Afande, kwa kweli haya ni masikitiko makubwa na huzuni isiyokuwa na kifani. Wale askari wawili waliokuwemo humu ndani pamoja na yule bwana mdogo mhalifu wamepoteza uhai.
Unamaanisha nini afande?
Namaanisha kwamba hatunao tena maishani, wamefariki.
Hapana, haiwezekani afande.
Sasa ngoja nikusimulie kidogo.
We mkuu, hebu acha utani. Yaani ni dakika chache tutoka niwafungie hapo ndani, hata nusu saa haijaisha. Sasa hivi unaniambia eti wamefariki. Wamefariki kivipi?
Hebu nisikilize afande.
Na kusikiliza.
Mimi nilikuwa napita kwenye hii korido, ghafla nasikia sauti za watu wanazungumza kwenye kichumba. Nikasema hao maafande, na maana huyu bwana mdogo bado hajampeleka gerezani. Nikawaita bwana maafande, wakaitika vipi wajomba, imekuwaje? Wakasema tufungulie mlango huo umefungwa kwa nje. Sasa mimi kwenye harakati za kufungua mlango, mara nikasikia bu, mara nikasikia eh. Nikajiongeza nikasema hilo ni bomu hilo, hilo ni bomu hilo. Bila shaka mabwana tayari jalajalalu, kama bomu limelipukia ndani basi tumewakosa hawa.
Jamani, sasa bomu limefikaje ndani mkuu?
Mimi nafikiri askari mmoja alikuwepo na bomu ambalo limekwisha muda wake, na hii ni accident tu ambayo imetokea, ni ajali tu kama ajali nyingine. Kwa hiyo afande Mwantumu, usiwe na wasiwasi. Hapa nitatoa taarifa kwa wakubwa kuhusiana na hili tukio ambalo limetokea, lakini kikubwa zaidi tuwaombee tu ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi. Amin.
Lakini mbona kirahisi hivyo jamani? Afande Kijicho, afande Masharubu, mi I can't believe kwa kweli, siamini kama hili swala limetokea.
Amini hivyo afande Mwantumu, ndio lishatokea hivyo tena. Mabwana washageuka majivu.
Mamedo jamani.
Pole pole, pole sana. Jikaze. Ndio dunia hii tunapita.
Kondo jamani, kondo.
Usilie sana. Mimi nitakupa kidogo malupulupu kama milioni 5 za kukupoza roho.
Unipe milioni 5?
Milioni 5.
Pesa yote hiyo afande, kwa kazi gani niliyoifanya?
Ni pesa ya lambilambi tu.
Ebu tulia afande Dani, maisha yako nayajua vizuri kabisa ya fedheha. Umeanza lini? Umezipata wapi pesa za kutoa lambilambi milioni 5?
Usipende kukalili watu Mwantumu. Wewe cha kufanya, nipe namba yako ya benki, mimi nitakuwekea hicho kiasi cha pesa.
Robot Riders Company, hey! Robot Riders Company, hey! Najua hamwezi kuniitikia chochote kwa sasa kwa sababu tayari mshanisaliti wapumbavu wakubwa, lakini niwaambie kitu kimoja. Kuanzia sasa hivi tegemeeni kuipokea simu kutoka kwa kijana wangu ambaye nimemtuma kazi ya kumteketeza huyo kichaa wenu ambaye anawapa bichwa la kunisaliti mimi. Nadhani kazi ishakamilika. Muda wowote ule mtapokea simu hapa. Nimeiunganisha simu ya kijana wangu niliyemtuma kazi na hapa kwenye kituo hiki cha kompyuta. Hivyo ikipigwa simu hapo mnisaidie kupokea ili msikilize wenyewe kwa masikio yenu mawili kilichotokea huko kwa Shemtoi. Robot Riders Company, hey! Robot Riders Company mbwi. Ah, mmeuchuna. Nyie endeleeni kuchuna. Ngoja simu ipigwe, mtaitikia tu. Na mimi shobo sitaki lolote litakalokuwa limetokea huko. Sitaki tena urafiki na nyie, mshanisaliti. Sitaki mtu ajipendekeze tena kwangu. Nitamfanya kitu kibaya. Nyie si mnamtaka Shemtoi? Mnampenda sana bwana mdogo Shemtoi, kwamba yeye atawapa ugali na mlenda mtakula. Sasa sijui kama atakuwa kishundu juu, nyie mtakuwa wageni wa nani tena?
Abe
Kitundu, hivi unajua mwanaume akiwa anaongea sana hapendezi, hasa mwanaume mwenye ndevu, mwenye uchebe, akiwa takalatakala sana mdomoni hapendezi. Hebu litizame hilo libosi lako, ex bosi friend, linavyobwabwaja mdomoni hata halinogi.
linanoga ila kama mashalavu.
Alo, usinitukane Kitundu.
Hasa wewe mwanaume unaongea kama umefyatika flash ya singeli kwenye kishundu.
Okay, just continue to disrespect me. Wewe endelea kuto kuniheshimu tu Kitundu. Lakini nakwambia muda wa kuniheshimu, wa kurudisha heshima kwangu unakaribia. Na huo muda ukifika, sitakuwa tena na subaraheli. Sitawasamehe hata kidogo. Nitawaona kama mbuzi na nitawafukuza kwenye kompyuta rumu yangu muondoke kama takataka wengine.
Takataka labda bibi yako mzaa baba yako. Mimi naamini 100% huwezi kushinda hili battle. You can't win this battle any way, any type. Mimi nakwambia Shemtoi lazima ashinde hii vita. Huwezi kumteketeza. Wewe usitutishe eti sasa hivi hapa mtapokea simu ya we, simu ya nyokwe.
Thank you. Thank you. Thank you very much, Kitundu. I feel like I'm very happy to have enemies like you.
Okay, you are welcome, but I will take off your masharubu by using a piece of glass.
Anaongea nini huyu?
Huwezi kuwa na ndevu mbele yangu wewe.
Acha dharau basi.
Ah, we mashalavu tu kwangu.
Kitundu matusi hayo.
Mashalavu huyo.
Terminator ye!
Yeah.
Yeah.
Terminator mbwi!
Mbwi mbwi.
Mbwi, mbwi.
Safi, nadhani mnajisikia vizuri sasa.
Sana tunakushukuru sana Terminator.
Najisikia vizuri mjomba, tunakushukuru. Kufa sisi jamani.
Yaani sasa tungekuwa majivu.
Na sio kwamba nimewasaidia kwamba nawakubali, lakini nimewasaidia kwa jambo moja tu. Kwanza mmeona kwamba nyie ni walaji wa rushwa wakubwa sana. Kwa nini mkuu wenu alikubali kuchukua rushwa ili aje animalize mimi?
Mashavu huyo.
Ili mjue kwamba mimi nina haki na ile kampuni ya Robot Riders Company ya kwangu nimeinunua. Sasa lazima nikafungue kesi, nichukue ile kampuni iwe mali yangu. Na swala la nyie kusema kwamba eti mnataka kunikamata mnipeleke gerezani, hilo swala lipo lipo halipo?
Halipo.
Halipo hilo.
Lipo halipo?
Hata siku moja halipo na halitokei.
Halipo.
Terminator anakula viboga hali.
Anakula huyo.
Anakula vibaya mno.
Sasa mtakuwa mashahidi namba 2 kwenye hii kesi.
Tuko tayari kukusapoti, eti si ndio mwenzangu? Kama dogo ametusaidia kwenye kifo, sisi tunashindaje kumsapoti? Na kama wale wameweka mipango ya kummaliza, maana yake ni kwamba wanaona kabisa dogo ana uwezo mkubwa wa kushinda hii kesi. Hata kwa upande wangu mimi pia swala la kumsapoti bwana mdogo halina pingamizi.
Shanakta kabisa.
Terminator wa!
Wa!
Terminator wa!
Wa!
Kesi tunashinda hatushindi?
Tunashinda.
Tunashinda.
Ugali na mlenda tunakula hatuli?
Twala.
Tunakula.
Naachaje tena?
Sasa hapa kabla sijapiga simu kwa wakubwa kuambia kuhusiana na hili tukio, nimpigie simu Richard kwanza nimwambie everything is okay, deal done.
Suzana, simu inaita hiyo. Pokea simu msikilize wenyewe kwa masikio yenu nilichomfanya Shemtoi.
Bwana Richard, Rich bilionea.
Halo bwana kamanda, nakusikia.
Na mimi nakupata vyema tajiri.
Nipe ripoti za kazi.
Kazi imekwenda vyema tajiri. Waambie ndugu zake na Shemtoi waje wachukue majivu wakazike.